Kijiji cha Hokse nchini Nepal kinajulikana kama Kidney Village kutokana na biashara kubwa ya uuzaji wa figo. Zaidi ya watu 10,000 hufanyiwa upasuaji na kutoa figo kila mwaka, na biashara hii imekadiriwa kuingiza pound milioni 650 duniani. Kijiji hiki kimepewa jina la utani la Kidney Village, yani kijiji cha figo, kutokana na ukubwa wa biashara na uuzaji wa figo unaofanywa kwenye eneo hilo, na asilimia kubwa ya wananchi wanaoishi katika kijiji hicho wameuza figo moja. Na katika harakati za kuondokana na umaskini, na wengine wamekuwa wakifanya hivyo ili kununua makazi ama ardhi. Kwa mujibu wa tovuti ya Daily Mail ya Uingereza ni kwamba uuzwaji wa kiungo hicho unatazamiwa kuongezeka zaidi katika miaka michache ijayo, huku ikitabiriwa kwamba unaweza kusambaa nchi nzima na si Hokse pekee. Inaelezwa zaidi ya watu 10,000 huwa wanafanyiwa upasuaji wa kuuza figo nchini Nepal kwa mwaka, huku asilimia kubwa ikiwa ni kwa wakazi wa Hokse yenye watu zaidi ya 5,000. Kwa mujibu wa utafiti uliofanyika na Shirika la Afya Duniani WHO, ndani ya saa moja huwa kuna zaidi ya watu wawili wanaofanyiwa upasuaji wa kutoa figo nchini Nepal. Utafiti uliofanywa na Global Financial ni kwamba biashara hiyo imekuwa ikiingiza zaidi ya pound milioni 650 sawa na shilingi trilioni 2.1 kwa faida duniani. Biashara hii nchini Nepal imekuwa ikifanyika kwa namna tofauti, na baadhi ya watu huwa wanatekwa na kulazimishwa kufanyiwa upasuaji na wengine hukubali wenyewe ili wapate pesa. Lakini pia wapo wanaofanyiwa upasuaji na kutolewa figo kinyemela wakati wanaumwa magonjwa mengine. Kwa mfano, wanawake wajawazito wakiwa wanafanyiwa upasuaji wa kutolewa watoto, baadhi wamedai kunyofolewa na figo zao. Na hiyo ndo sababu kijiji hichi kimepewa jina la utani la Kidney Village. Na kufika hapo sina la ziada tena. Nisingependa kukuacha hivi hivi wewe mtazamaji wa VOT Media bila kusita kusubscribe YouTube channel yetu ya VOT Media. Pia usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Jina langu naitwa Ria Abdallah, hadi wakati mwingine.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.